Hey guys, welcome again. Ni Raphael hapa na tuko na Thee Raf Show. Manze poleni sana, nimekuwa msick kidogo. Leo at least nimepata nafuu kidogo tu hapa hivi, nikaamua nitembee kwa Amina. Kuja nimtembelee nisikie nione vile anaishi. But guys, asanteni sana kwa prayers zenu. Mmenisaidia, na feel kupona, nimepona saizi tuseme. Maanake nimekuwa na homa hadi sauti ilikuwa inapotea. But sasa saizi at least na feel vizuri. So nimekuja hapa kwa Amina, tulikuwa tumefanya naye video mara ya kwanza, but tulikuwa na haraka pia. So hatukungoja kwanza tupie story yake vizuri. But today we are here, tumekuja tumeamua tu kuingia kwake kwa nyumba, tujue, tupige survey ya kwake place anaishi. Unajua ni vizuri atupe story yake na place anaishi, tujue venye life yake inakaa. So ndo maana nimeamua tu nirauke nikuja hapa hata kama si feel poa vile, nikuja nisikize story yake kwanza ndo niondoke. Na kabla hiyo guys, tunashukuru sana kwa kutu support manze, continue subscribing hadi tufike 5000 subscribers. Asanteni sana. Mambo Amina, uko freshi?
Ni poa sana. Eh, niko freshi.
So hapo ndo unaishi?
Eh, hapa ndo nakaa.
Hapo ndo unaishi tu peke yako na mtoto?
Eh, ndo naishi peke yangu. Na mtoto.
Okay, sasa tulifanya na wewe video last time na tulikuwa na haraka pia sisi na tukukupea time vile.
Mm. Mm.
So leo tumerudi,
Mm.
nataka tu tupee story. Okay, tuambie tu, tueleze vizuri story, historia yako ya vile ulipatana na huyo bwanako, tupee tu historia yako.
Mm. Poleni sana, hiyo siku nilikuwa nimechanganikiwa sana. Nikasema ni boyfriend, si boyfriend, alikuwa ni bwana wangu wa halali. Tulikuwa tumefunga ndoa miaka 2 iliyopita. Alinitoa tu Isiolo juu mimi sikuwa nikijuanga hata huku Nairobi. Akanitoa Isiolo, akanileta huku. Hata yeye alikuwa mtu wa huku, lakini ni vile alikuja kununua mbuzi huko ndo tukapatana hivyo.
So wewe uko Isiolo alikuja kununua mbuzi kwenu ama?
Kwetu
After hapo nini ilifanyika?
After hapo ndo tukajuana, tukapendana, ndo tukafungana nikaa.
Mliona after how long? Okay, vile mlijuana hapo hapo ndo mliona ama alikuja Nairobi kwanza ndo sasa akarudi kukuoa?
Alirudi akakaakaa huku ndo akaleta mali huko kwetu.
Na wazazi wako?
Mama yangu hayuko, aliletea tu baba yangu.
Sasa alafu akakuleta huku.
Ndo akanileta huku.
Na sasa kwenu, okay, wewe kwa familia yenu mko watu wangapi?
Tuko watu wanne.
Wewe ni wangapi?
Mi ndo second born.
Second born. Hao wengine wako wapi?
Hao wengine wako nini Moyale.
Kwa Moyale. Na mnazungumza jinsi vile saizi vile huko hivi mnazungumza nao?
Hapana. Hatuzungumzi.
Okay. Okay, tuambie, oh, after mshaoana na bwanako, alikuleta Nairobi immediately ama kwanza alikuacha huko?
Aliniacha huko nikakaa kando kanileta sasa.
Mlikuwa unaishi kwa hii nyumba ama
Hapana, tulikuwa tunakaa kwa nyumba ingine ya nini mawe.
Okay, tueleze iliendaje mpaka akaamua kuruka, kuondoka, ama vile alitoka huku, mlitoka huko Isiolo, alikuja huku, alikuwa na kazi gani vile alikuleta huko? Yeye alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi Eastleigh. Kazi ya hoteli.
Vile after hapo nini ili happen juu? Okay, alikuwa anafanya kazi Eastleigh. Wewe ulikuwa unabaki tu kwa nyumba ama wewe pia ulikuwa na kazi nyingine?
Mi nilikuwa kwa nyumba tu. Housewife.
Oh. Na sasa yeye okay, wakati ulikuwa kwa nyumba yeye anafanya kazi Eastleigh, si ndio? So ili happen aje mpaka juu naona mlikuwa tu sawa tu, kama yeye anafanya kazi Eastleigh na wewe uko kwa nyumba mlikuwa tu sawa. Imekuwaje tena akaamua kukuruka?
Tulikuwa tumekaa, tulikuwa na furaha, tumeishi pamoja, tumekaa kaa sana ndo nikapata mimba. After mimba pia ilikuwa ni mimba yetu ya kwanza, mimba yangu ya kwanza. Alikuwa amefurahia sana. Tumekaa kaa tu na yeye tumeishi hapo hapo na hapo ndo akaanza kuchange. Akaanza kuchange akilalalala nje, arudi kwa nyumba analala nje, nikimuuliza ni vita alikuwa ananichapa. Hata majirani wamechoka na yeye wanashangaa kila siku nikilia usiku.
Sasa baada ya hapo nini ili happen? Kwa sababu kama alikuwa anakuchapa, ukimuuliza kama mbona anarudi usiku ndo alikuwa anakuchapa ama tu anakuchapa tu bila reason?
Nikimuuliza ametoka wapi?
Na
Amelala nje kwa nini? Nikimuuliza amelala nje kwa nini ndo alikuwa ananichapa.
alikuwa anakupea chakula kweli? Anakupea pesa ya chakula kweli?
Alikuwa ananipea.
Sasa okay, vile ulikuwa unamuuliza na kuchapa, ilikuwaje mpaka akaondoka?
Sijui ni kama kuna mwanamke mwingine nje.
Na mbona akaacha mtoto wake huyu akaamua kwenda?
Amesema si wake ndo akamruka akaenda.
Alikuwa na miezi ngapi?
Huyu mtoto
No, wakati ulikuwa na mimba alikuacha ukiwa na miezi ngapi?
mwezi 2.
2. Tangu hiyo siku
Hajawahi rudi tena.
hamjaongea?
Hata simu yake yenyewe ni mteja kabisa.
Na huna hata fununu place yako?
Place yako mara nasikia kwa Isili, mara nasikia kwa Pangani.
Mtoto wako sasa hivi ako na miezi ngapi?
Saa hii ako na mwezi 2 na wiki 1.
Miezi 2 wiki moja. Na sasa vile unasema wewe ulikuwa housewife na mlikuwa kwa nyumba ya mawe na saizi nakuona uko kwa hii nyumba. Tueleze imekuwaje?
Niliuza vitu juu ya mashida tu, nikalipa rent nusu. Niliuza viti, gas, kila kitu. Sasa ndo nikalipa nyumba rent nusu. Saa hii yenyewe ninadaiwa rent mwezi 5. Hata mwenye nyumba ako kwa anani pressure, ananiambia nihame nihame kama simlipi pesa yake. Niko tu na ma stress.
Sasa umeuza viti peke yake na gasi.
Niliuza viti na gas.
Mitungi nayo?
Mitungi hata sina.
Manake hapa sioni mtungi hata moja.
Ni ndoo tu, mtungi sina.
Ni sasa unaekea maji wapi?
Naweka tu kwa hiyo ndoo.
Inakutosha wewe na mtoto?
Tuna survive tu hivyo.
Na sasa hapa ulipika, ulianza kupika. Juu naona sioni sijui hapa ulipika last lini. Sioni kama ulipika hata asubuhi.
Hapa hata sipikangi. Hapa hata sipikangi.
Kwa nini upikangi?
Sinakula tu kwa majirani na majirani hata washachoka na mimi.
Na sasa vile mtoto mdogo anafaa kuvalishwa pampers, mtoto mdogo anafaa madawa, maybe mtoto akigonjeka, madawa nini. Mtoto wako hajawahi gonjeka kwani?
Hajawahi. Mungu amenisaidia, mashallah, hajawahi gonjeka.
Basi kuna Mungu amekusaidia. Kama mtoto wako hajawahi gonjeka. Sasa tuseme, unajua lazima mtoto pia ni atunzwe pia. Huwezi sema ati hajawahi gonjeka juu watoto wengi, watoto lazima, okay, siwezi sema lazima, but watoto inafika wakati wanagonjeka. Sana sana vile uko kwa nyumba kama hii yenye ni ya mabati, obvious baridi inaingia ndani, si ndio? Mtoto anaweza gonjeka. Huoni kama maybe itakulemea mtoto akigonjeka kupeleka mtoto hospitali pesa itakosekana? Na saizi vile huna kazi.
Naona tu. Sasa nitafanya nini?
Na tuseme kama pampers hivi. Hakuna mwenye ashai kukuletea pampers, maybe kama jirani akusaidia na pampers.
Hata saa hii hakuna. Hata majirani venye nakula kula kwao hata washachoka na mimi. Washachoka na mimi. Hata leo yenyewe nimekunywa maji tu nikasurvive hivyo. Hata saa hii yenye venye tunaongea hivi hata mtoto mwenyewe ana pampers.
Hana pampers.
Ana pampers.
We. Na uko na miaka ngapi kwanza?
Mimi niko na 32.
32. Na bwana wako ako na wapi?
Ako na 33.
Jina lake ni maybe watu wanaweza muona huko hivyo.
Anaitwa Hussein Katelo.
Hussein Katelo. So Hussein Katelo, if you are watching this video, remember kuna mtoto hapa. Mtoto anakuhitaji. Ulimruka lakini ni wako, si ati ni wa mtu mwingine. Na wewe uko sure tu mtoto ukucheza nje ama yeye alikuwa anakusingizia tu?
Sijawahi cheza nje. Yeye alikuwa ananisingizia.
Na hakuna mwenye ushaimwambia hii story, maybe watu wa nyumbani wakusaidie, babako hivi?
Babangu sijai mwambia.
Kwa nini hutaki kumwambia? Si unajua lazima umwambie pia na at least take action. Manake kama ilikuwa ndoa ya ndoa halali, eh? Badala uteseka peke yako, ama wewe unataka tu kuisort hii mambo peke yako.
Mzee siwezi muelezea hii mambo, anaweza shikwa na pressure na already ako na pressure na nimekosa mamangu na lakini sitaki kukosa babangu.
So yeye ni mzee, okay, ni anakuwa na ile ugonjwa ya pressure.
Pressure, hakuna ugonjwa pressure.
Ndio maana hutaki kumwambia hii story.
Sitaki kumwambia.
Na sasa na hapa Nairobi hauna watu wa kwenu hivi mwenye anaweza mpigia hii story na akusaidia?
Hakuna, ni mimi tu na mtoto.
Hakuna familia yako hapa.
Ni mimi tu na huyu mtoto wangu.
We, sasa hapo ni ngumu kusaidika na familia. Sasa itabidi sisi watu kama sisi kama marafiki na majirani pia, sisi ndio sasa itabidi tumekusaidia. Manake kama familia iko karibu na nyumbani kwenu, obvious kwenu ni mbali, si ndio?
Kwetu ni mbali. Isiolo.
Okay. So we are going to tutaona chenye tutafanya. Manake kwa tukianza kusaidia, tuseme tunamtafuta huyo, umesema aitwaje?
Hussein Katelo.
Huyo Hussein Katelo, tukisema tunaweza kumtafuta hatutafaulu. Ndio. Ama alikuwa bwana wenyewe.
Akinikujia ameniambia hata hajaoa. Tulikuwa tu maarika.
Manake unajua watu wengi wanajifanyaga ati sijui wako masingle, alafu kumbe wako na bibi mahali pengine. Ukishazaa wanakutupa. Yeye alikuwa tu sawa tu, hakuwa na mke mwingine.
Hakuwa na mke mwingine.
Okay, basi huyo mambo yake kumpata naye. Umesema namba yake pia huwezi simu.
Namba yake kabisa ni mteja kabisa. Ameni block kabisa, ni mteja.
Hata ukimjaribu na namba tofauti.
Namba ingine ya kuingi.
Huyo basi alibadilisha namba. Okay, haina shida. Tutajaribu kusort mambo. Yes guys, you can see penye anaishi. Yeah, she's now a single mother. Hana mbele wala nyuma. Tunaomba tu tuone vile tutamsaidia. Manake pia anasema rent hajalipa for 5 months. Umesema 5 months?
5 months.
5 months. We did a video with her, first video, but tulikuwa na haraka. Yeye pia hakutueleza vitu mob, tulikuwa tunajua story ya kutoka kwao. Tulikuwa tunajua. Umesoma?
Hapana. Sijasoma.
Hujaenda shule?
Nilikuwa tu mfugaji.
Nyumbani?
Na nyumbani.
So okay guys, mmesikia vile amesema hajasoma, but communication, kwa communication ako sawa, anaweza communicate. So kama in case you have a job maybe ya kuuza kitu kama hiyo, she can communicate with the customers. Vile mmesikia communicate na communicate vizuri, so we can help her. Hata kama kuna mtoto mdogo tutaweza jua vile mtoto tutamfanya, kwa sababu saizi unajua mtoto ni delicate, si ndio? Mtoto ni delicate, huwezi jua mtoto atagonjeka lini.
Kweli.
Lazima ukuwe na madawa ya mtoto. Unaona? Hizo vitu zote za mtoto inafaa zikuwe. Na sasa akigonjeka tu hivi, unajua hapo ndo sasa shida. Kama hujajipanga, mtoto anaweza kufa bahati mbaya, unaona? So tunataka tujaribu tu. At least kama utapata usaidizi kidogo, tuone kama utaweza saidika na mtoto. Manake hata environment yenye unaishi haiko favorable sana na mtoto. Sana sana vile naona hapa vile kunakaa, it's not good. So wewe uko na last time ulisema ulikuwa na uko na line, uko na simu lakini hujaregister M-Pesa. Sasa vile leo nimekuja hivi, ushapata simu nyingine, ushapata line nyingine?
Nishanunua line nyingine mpya. Nisha register hiyo. Ni hiyo ndo nitawapea.
Okay. So hiyo ile iko on, iko on.
Iko on.
Manake kuna watu watakucall. In case mtu akicall, just give them your story, eh? Yeah, tell them what you're going through. Manake saizi sio poa place huko hapa. At least upate hata kama ni mahali pa kuuza, hata kama ni kazi utapata, mwenye atakubali uende na mtoto pia kubali tu kwenda, sawa? Manake huwezi jua ya kesho. Sasa kama saizi unasema majirani wamekusaidia wakachoka.
Wamechoka na mimi sana.
Kama leo sasa leo
Kama leo hata nime survive tu na maji. Nimekunywa maji tu nikakaa.
Na sio sasa hey. We. Guys, hata stock hakuna. Hakuna hata kitu yenye anasema kuna unga. Unaweza sema tu kuna unga ama kuna sukari mahali, hakuna. We can't see anything. But in our last video we did outside, so hatungeweza kuingia ndani kwa nyumba yake, maanake tuko na haraka ya kwenda mahali, tulikuwa na mbali, but tulimwambia tutakuja kumalizia video, ndio sasa ndio hii tumekuja kumalizia rasmi, kwa sababu pia Ile line alikuwa anatumia pia ilikuwa mbaya, haikuwa na uwezo wa kutumiwa pesa ndani. Tukapeana namba ingine yenye ilikuwa ya sister yake, na hiyo sasa amesema hata hawezi tumia. Ama umesema hiyo ingine sasa tutatoa, si ndio?
Mm.
Sasa utatupea hii ya saizi.
Hii ingine mpya.
Okay. Guys, if you want to reach Amina, nitaweka namba yake hapo kwa screen, namba yake iko hapa chini and pia kwa comment section nimeipin. So guys, ukitaka kumpigia simu, usinipigie mimi, just call her, awaeleze place yako, place ana stay, you can visit her. Yes, hapa ni wapi?
Hapa ni Kariobangi.
Kariobangi na wapi?
Korogocho.
Korogocho. So huku ni Korogocho. If you want to know more about this place, just call her. Atawaelekeza hadi place yako. At least you see by yourself. Unajua kwa video unaweza dhani tunakudanganya, but ukikuja kuona peke yako you will see by yourself place anaishi. And okay, usijudge manzi. If you are there and you want to help, just call her. Call her, she'll atawaeleza story yake yote. Manake kama ako hapa na hata kuna mtoto mwenyewe hata mdogo, madawa ya mtoto hana pesa ya kununua madawa haya, pampers hakuna, mtoto ako hapo hivyo hana hata pampers saizi, but tuna trust in God kwamba she'll be fine before the end of this month. So guys, tunamaliza video yetu na hapa na leo. Mazee, I'm not feeling well, so msijali vile naongea kama sauti yangu haisikiki vizuri, lakini msijali, I'm not feeling well, niko na homa, but soon I will be well. Nitarudi kwa street nianze kufanya kazi vizuri. So keep subscribing, keep following us kwa TikTok at @theeraf, IG @theeraf, hapa pia YouTube pia msisahau kusubscribe. Tufikisheni 5000 subscribers. Asanteni sana.